Ombe mkurugenzi, tunapata magari halmashauri zote nchini, asilimia kubwa gari za serikali zinaharibiwa na madereva. Madereva wamekuwa sio waaminifu, wanaendesha magari wakiwa wamelewa. Tulileta gari jingine na tukafanya sherehe kama ya leo eneo lile la Karema, tukabidhi lile gari, halijachukua muda mrefu likapata ajali ambayo hata uwezekano wa gari lile kutengenezeka halipo, halina uwezekano tena. Ninawaomba sana watumishi, muitumie dhamana ya kwenu vizuri. Na Mheshimiwa DC, mahala pale ambapo tunapoweza tukaona kwamba kuna umuhimu wakati ajira zinapotolewa na kigezo cha ulevi kiwemo kiwekwe kwenye kigezo cha kuajiri kwenye maeneo ya sekta ya usafirishaji, hasa kwa madereva. Madereva wetu wanamaliza magari ya serikali, asilimia kubwa wanayatumia vibaya. Kuna uzembe upo mkubwa mno. Leo hii tungekuwa tunafurahia kuwa na ambulance ya tatu, lakini tunayo ambulance moja iliyokuwepo, nayo ilikuwa na hali ambayo imechoka sana. Nikuombe eneo jingine ni kufanya matengenezo. Gari ya ambulance inahitaji gharama za mara kwa mara.
Na Mheshimiwa Mbunge, sisi kwenye kamati ya usalama hatutasita, na niwaombe vyombo vya usalama wote walioko hapa waanze kazi kuanzia leo kufuatilia nyendo za kila dereva ambaye anafanya uzembe ambao umetajwa hapa na hatimaye kupelekea mali hizi kuharibika salama, awe wa ofisi yangu au wa ofisi ya mkurugenzi au wa ofisi yoyote, ili mradi anafanya kazi hiyo. Lakini jingine, huwa kuna kasi za hapa Majalila tumeshaelekeza, lakini kuna watu ambao bado hawabadiliki. Kwa hiyo OCD atachukua hatua kwamba kwa yote atakayekuwa anapita hapa, sisi tumpeleka tu kwenye baraza la madiwani kwamba huyu pamoja na kukiuka mambo ya barabara, lakini pia hususan utovu wa nidhamu uliokithiri. Nafikiri madereva wanatuelewa na watafanya kazi vizuri.
Awali ya yote nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi, lakini awamu hii wametuletea ambulance. Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru sana kwa juhudi ambazo umezifanya mpaka tumepata ambulance hii, na umetuhakikishia hapa, mbali ya ambulance hii kuna magari mengine yanakuja. Jambo la msingi ni kulitunza gari hili ili liweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Tutahakikisha tunampa dereva ambaye yuko makini, ambaye anaweza kuifanya kazi ya kuhudumia wananchi wa Tanganyika, na kimsingi tutahakikisha gari hii inafanya kazi zilizokusudiwa. Hatutegemei kwamba gari hii ikute tena nabeba mkaa. Hapana, gari hii ni kwa ajili ya kubeba wananchi waliougua. Kwa hiyo Mheshimiwa, nikuhakikishie tutafanya kazi ambayo imekusudiwa. Asante, nashukuru sana.
Mkurugenzi amesema gari hii haitabeba mkaa, kazi yake itakuwa ni lengo ile iliyokusudiwa. Na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, TO namfahamu, madereva wangu wote nawafahamu, na kabla hata leo kukabidhi nimeshaanza kufuatilia hii gari inayokuja ni dereva gani anayopewa, maana wote nawafahamu. Bahati nzuri naona kama wana dalili dalili ya kwenda kule kule ambapo tunafikiria. Kwa hiyo na mimi nasubiri nione kwamba hii gari atapewa nani. Kwa mamlaka nilionayo tatoa ushauri, baadaye usipofuata ushauri tutatoa maamuzi. Kwa hiyo akipewa dereva ambaye naona hana sifa zile tunazozitaka sie, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie kwamba tutachukua hatua haraka sana iwezekanavyo, ili sasa yale maelekezo ambayo serikali pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mbunge umeyatoa tuweze kuyafanyia kazi.